Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Twitter huko mambo yamekuwa tofauti kabisa, yani mambo yamebadilika to the maximum, kiasi kwamba watu wengi sana hawakutegemea wala kutarajia kwamba kitu kama hiki kinaweza kikatokea. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba kumekuwepo na hii system ya blue tick. Umeona eh? Blue tick bwana ni kitu ambacho tumekuwa tukikiona mara kwa mara kwamba ma celebrities na watu maarufu wamekuwa wanawekewa blue tick. Hiyo ni kupitia Twitter pamoja na Instagram. Yaani kwamba ukiona blue tick unajua kabisa kwamba huyu mtu lazima atakuwa ni brand, huyu mtu lazima atakuwa ni maarufu, huyu mtu atakuwa ni famous, yani watu wengi sana wanamfahamu na wanamfuatilia. Kwa hiyo hivi ili kuweka utofauti na kuhakikisha kwamba watu hawachanganyikiwi kwamba huyu ndo yeye au sio yeye, basi uaga hizi social media zinawekaga hizo blue tick. Sasa kwa upande wa Twitter, upande wa Instagram mambo yako vile vile kwamba watu ma celebrity wakubwa wamewekewa blue tick kama kawa, lakini kwa upande wa Twitter mambo kidogo yamekuwa tofauti kwa sababu kuna hii issue ambayo imetokea. Tunafahamu kwamba sasa hivi Instagram inamilikiwa na Mark Zuckerberg, yule jamaa ambaye ameanzisha Facebook, yeye ndo amenunua pia Twitter, kanunua na WhatsApp. Kwa hiyo WhatsApp ndio maana ukiwa unaifire mara ya kwanza unakuta pale WhatsApp from Meta. Meta ni kampuni ya Mark Zuckerberg. The same thing applies kwa Facebook na Instagram. So yeye amekeep utaratibu ni ule ule kama zamani. Lakini kwa upande wa Twitter, Twitter bwana imenunuliwa na Elon Musk, ni mtu mwingine kabisa. Huyu ni bilionea mwingine kabisa kutoka Silicon Valley huko Marekani. Amenunua Twitter. Kwa hiyo ndo mmiliki wa Twitter. Sasa akija na mmiliki huyu Elon Musk amekuja na utaratibu mwingine kabisa mpya tofauti, kwamba upande wa blue tick kule Twitter lazima ulipie, sio bure, lazima ulipie, yani unalipia ili uwe na ile blue tick. Kwa hiyo sasa hivi sio tena kwamba eti celebrity peke yake ndo unakuwa na blue tick, hapana, ni kwamba sasa hivi unalipia unapata blue tick. Usipolipia blue tick inatolewa. Kuna watu wengi sana walikuwa wamepinga hili swala, kuna wengine wamekubali. Kwa hiyo sasa hivi ukiona mtu ana blue tick ujue tu amelipia, sio kwamba yeye ni mtu maarufu. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho kimeonekana kwa upande wa Elon Musk huko Twitter, ameamua afanye hivyo kwa ajili ya huo mchakato wa blue tick. Sasa hii issue bwana imewakosti na watu wengi sana wameanza kuimind. Yaani watu wengi tu wameanza kuchukizwa na uamuzi huo wa blue tick kwamba sasa hivi zimekuwa zinanunuliwa, tofauti na hapo awali ilikuwa ni kwamba blue tick bwana unapewa kama ukiwa celebrity. Sasa hapa kuna wasanii ambao wamenyang'anywa au zile blue tick zao zimetolewa. Kwa mfano kuna list hapa ya wasanii wengi sana kiukweli, na watu wengi sana maarufu duniani wamenyang'anywa hizo blue tick. Ngoja nikuelezee hapa. Kuna page hapa ameelezea kwamba blue tick zimeondolewa kwenye akaunti za wasanii wengi huko Twitter. Ameandika kwamba mtandao wa Twitter umeanza rasmi kutoa tiki za blue, yani verified tiki, kwenye akaunti za watu mbalimbali, haswa watu maarufu ambao walizipata kipindi hawajaanza utaratibu wa kulipia ili uzipate. Kwa hapa Tanzania, mastaa kama vile Diamond Platnumz, Harmonize, Zuchu, Idris Sultani ni baadhi ya mastaa waliopitiwa na panga hilo. Mastaa wengine ni kama vile Cristiano Ronaldo, Burna Boy, Davido, Rema, Wizkid na wengine kibao. Unaona, zamani huko walikuwa wakiwa watu maarufu kama hivi wana apply wanapewa blue tick, lakini sasa hivi bwana lazima ulipie. Sasa hawa inaonekana hawajalipia, kwa hivyo sasa zile blue tick zimenyomolewa. Haya, Simba, Diamond Platnumz ukurasa wake wa Twitter kweli hakuna kitu. Davido the same thing applies, wameichukua. Rema, Harmonize, Wizkid, Zuchu, Cristiano Ronaldo, Burna Boy. Hizo page zao zote za Instagram, za Twitter wametoa hizo blue tick, hazipo tena. Pia vile vile kuna page nyingine hapa wameelezea kwamba mtandao wa Twitter umeondoa blue tick, yani verification badge za akaunti za mastaa mbalimbali duniani kama vile Cristiano Ronaldo, Diamond Platnumz, Beyonce, Burna Boy Gram, His Rema, Nicki Minaj, Travis Scott na wengine kibao waliokuwa nazo hapo mwanzoni. Hatua hii imefuata baada ya CEO wa kampuni hiyo ya Twitter ambaye anafahamika kwa jina la Elon Musk kutangaza kuanza kutoa rasmi, yani kulipia ili uweze kupata hiyo blue tick verification, akidai kuwa kuna watu walizipata kwa njia zao zisizo za halali ikiwemo kutoa rushwa. Je, utalipia Twitter ili upewe blue tick? Watu wanauliza hivyo bwana. Elon Musk bwana ameona kwamba Twitter Haiingizi hela kama mitandao mingine. Hapa nataka tu nikufafanulie ili uelewe kwa nini Elon Musk amefanya hivi, sawa? Ni kwamba Elon Musk bwana ameona kwamba hapa pesa, yani Twitter haiko monetized kama mitandao mingine. Kwa mfano YouTube wenyewe wanatengeneza hela nzuri sana kupitia YouTube, sawa? Lakini pia vile vile Instagram, Facebook, hiyo zote hizo zinatengeneza hela nzuri sana kupitia watu wale. Unaona watu waga wanalipia matangazo ili biashara zao zisambae, wanalipia posti zao ili ziweze kubustiwa, wanaboost posti ili zifikie watu wengi. Kwa hiyo pale wanatengeneza hela nzuri kinoma. Unaona Facebook huko na Instagram. Kwa hiyo huyu Mark Zuckerberg bwana anakusanya mpunga mrefu tu kupitia hivyo vitu. Na tunafahamu kwamba Mark Zuckerberg bwana yeye biashara yake kubwa ni mitandao ya kijamii. Unaona, yani huyu Mark Zuckerberg yeye anamiliki mitandao tu, anamiliki WhatsApp, Facebook na Instagram. Kwa hiyo hela zote anatengeneza humu. Kwa hiyo ametengeneza system nzuri kwa ajili ya yeye kuchuma hizo hela. Tofauti kabisa na Elon Musk, yeye anapitia vitu vingi. Elon Musk ana Solar City, ni kampuni ya solar power huko Marekani. Ana internet sasa hivi ameanzisha. Hiyo zote hizo ni system za kuingiza hela, lakini pia vile vile yeye ni mmiliki wa kampuni ya vifaa vya anga inaitwa SpaceX. Umeona, ambayo roketi yake imelipuka leo. Lakini pia vile vile huyu jamaa Elon Musk pia vile vile ni mmiliki wa hizi gari za Tesla. Hizi ni electric vehicle, yani ni hizi gari za umeme zinaitwa Tesla. Bwana, sasa pia vile vile hii pia ana Boring Company, ni kampuni nyingine hiyo ya usafiri huko kwa Marekani. Lakini pia Twitter ndo ameingia sasa katika biashara ya Twitter yani. Sasa Twitter zamani ilikuwa haingizi hela, sasa huyu Elon Musk ameamua aanze kuingiza hela kwa system hiyo hapo ya kuuza blue tick kwanza. Umeona bwana, mambo ndo hivyo yalivyo. Kwa hiyo sasa hivi bwana, usipoweka blue tick basi ukiona kwamba msanii wako maarufu hana blue tick ujue hajalipia kwa mujibu wa policy mpya ambazo zimetolewa na Elon Musk. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hili au maamuzi ambayo Elon Musk ameyachukua ya kuwanyang'anya hao ma celebrity blue tick. Sasa hivi huko wapo tu kama watu wengine wa kawaida. Kuna mtu hapa amesema kwamba kumekucha, mimi pia yangu siioni. Huyu ni mtu tu amekuja kutania. Anasema kwamba muda si mrefu TikTok nao pia watatoa update mpya kuwa na posti za maandishi ne niliona vita ya kimtandao kati ya Mchina na Marekani. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, ya nini mie hiyo blue tick waichukue tu. Kuna mtu mwingine anasema hata Elon Musk mwenyewe pia hana blue tick, itakuwa kuna shida kweli. Okay, huwa amehisi kwamba vile kutakuwa tu kuna tatizo kwa sababu hata mmiliki mwenyewe wa Twitter Elon Musk na yeye pia blue tick hana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Wasafi wanajua kututeka, wamejua muda wa udaku huu lazima watatupata nyumbu kweli. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hapana hapa sitalipia hata kidogo kiukweli. Blue tick kama wakikupa wamekupa, wakiichukua achana nayo. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, tufanye tutafanyeje? Mbona mnatupelekesha sana? Kwa mtu mwingine anasema bwana, mimi mwenyewe pia nimeshangaa ya kwangu siioni. Huu ni upuuzi tu mtu na ndio maana sitaki tena hizo blue tick. Ya watu wamekuja kufanya kama vile masiara sasa wanatania. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.